Jambo wa ndugu, na salimu kwanza wakuu viongozi. Bameniambia niongee juu ya wakimbizi, ma action humanitaire kwa niaba ya masociété civile. Tumewahi participer maréunion mbalimbali kwa ajili ya kusaidia na kuendelea kutetea wamama, wa baba, wa ndugu zetu ambao wamekimbia, na tumefanya réunion mingi, na katika hizo réunion kumekuwa réunion ya ASER ambao tumefanya pale ku Hotel Nyota iliyoitishwa na vice gouverneur Jean-Jacques Purusi kwa ajili ya kuangalia namna gani wandugu ambao wamekimbilia Burundi na mafasi mbalimbali wanaweza pata misaada, na pia wale ambao wamekimbilia katika nchi yetu ya Kongo, notamment Fizi, Kalemie kadhalika. Ndiyo mengi tumeyaongea na wamesema ya kwamba wataendelea kufanya nguvu, kwa maana wamekamata tu ya kwanza ile 15,000 personnes yenye sie bote tushajua njo yenye ASER ilikuwa en mesure kusoutenir ama kuappuyer na ile pesa kidogo kwa ajili warudie. Tukafanya utafiti kule Busuma, tukakuta ya kwamba wamesha enregistrer au moins 49,000 personnes, na ile 49,000 personnes inabidi serikali yetu iangalie namna gani itaengager na itafanya ma lobbying kuma organisation humanitaire juu ya kusema wale ambao walikuja bila kupitia mwaser watapata namna gani soutien kidogo kidogo. Tumeshafanya maplaidoyer, tumeshaandika barua mbalimbali Makinshasa hapa kwetu Uvira ku province, na kwa sasa kunakuwa maONG mbalimbali zenye zinaanza jibia polepole. Jeudi tulikuwa na ONG fulani wanaita Sedeco, tumekuwa na mkubwa ambayo imeonesha volonté yao ya kuya kusaidia wakimbizi, na wakati imeonesha volonté yao kuya kusaidia wakimbizi, wakati tumewatiwa pression, wakasema ya kwamba watajikaza waanze kwanza na kitu kidogo ya kuonesha ya kwamba wako na volonté ya kusaidia wakimbizi. Walikuja hapa jeudi na chakula kidogo, wakatuambia tuenregistrer kwanza 100 personnes mu ville ya Uvira. Tumetumika na masedeki, tumetumika na masociété civile mbalimbali. Sedeki imetupatia watu, nikizani hapa Kavimvira wamekamata watu 20 ndio walipata ile msaada, ilikuwa saksi échantillon ile jeudi. Wamepata bunga, wamepata mchele, wamepata na sukari, si ndio papa nani bourgmestre? Asa wametuambia hivi, wako napiganisha ku wapartenaire wao wa bailleur, watakuwa na besoin mu ville ya Uvira ya kusoutenir au moins 600 personnes, na ile 600 personnes itatokana na macommunes mbalimbali za ville ya Uvira, na tumeshaongea déjà na papa bourgmestre kuona namna gani mcommune ya Kavimvira à partir ya kesho lundi itatokana na gisi ye peke chef atapanga, tutaenregistrer wakimbizi ambao watakuwa wa plus vulnérable, notamment wa mama wa troisième âge na wamama ambao wanateseka. Juu kuko wakimbizi ambao wanajiweza. Ndiyo, mie niko mkimbizi, pardon, musielewe vibaya, musielewe vibaya. Kaka, kuya hapa, kuya, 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 musinielewe vibaya, narudilia neno langu, kuko wakimbizi wanaojiweza. Mimi hapa niko mkimbizi, ila ninajiweza, siwezi pokea. Ndugu hapa tulifungwa naye Burundi, tulikuwa si wote wakimbizi. Eske huyu atapokea? Ana nini? Anajiweza, ni mkimbizi anayejiweza. Msinielewe vibaya katika maaction. Sawa, merci.
Katika maaction humanitaire kuna kuwaka ile wanaitaka critère ya vulnérabilité. Hiyo critère ya vulnérabilité wanaangaliaka wale watu quelque soit uko mkimbizi, mais wanaangalia kwanza maisha yako. Mimi niko mkimbizi, nilikimbia Burundi, mais hapa mimi natumika kazi, mimi napokea plus ya $500. Ndalingana na ule mama mwenye apokeaki, mwenye hana kazi ni mjane. Asa mulisomea nini na mkuelewa? Yaani kusema nini? Tuelewane vizuri. Kuna wakimbizi ambao hatuwezi pokeza, tunaanzia kwanza kwa wale wanateseka, wale wa mama, wa baba ambao ni walemavu.
Tuelewane, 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 turudie. Tunasema hivi, tuelewane, musikie basi neno ya pili. Ile ni yake, tusikie sasa. Bakimbizi wote ni wamoya, wote wanahitajika kupata msaada. Bakimbizi wote wanahitajika kupata msaada. Bakimbizi wote wanahitajika kupata msaada. Sawa? Bakimbizi wote wanahitajika kupata msaada. Hakuna mkimbizi mwenye anajiweza. Hakuna mwenye anajiweza. Hakuna mwenye anajiweza. Tusikilizane sasa. Hakuna mkimbizi mwenye anajiweza. Wote wanahitajika kupata msaada. Bamama, tuwe pamoja. Bakimbizi wote wanahitajika kupata msaada. Haiko vile. Hakuna mkimbizi mwenye anajiweza. Sawa? Ndio maana tulisema hivi, tuliambia kama tusikilizane sasa, tusikilizane sasa. Hakuna mkimbizi mwenye anajiweza. Haiko vile. Bakimbizi wote ndio, bakimbizi wote wanahitajika kupata msaada. Sogea mzee. Tunasema hivi, bakimbizi wote wanahitajika kupata msaada. Nasema hivi mzee, bakimbizi wote, hakuna mwenye anajiweza, wote wanahitajika kupata msaada. Msikie habari tulikuwa nayo. Tunasema hivi,
Tunajiweza,
tunasema hivi,
tuko hapa na tunajiweza, jua nini?
Aliongea vibaya, aliongea vibaya, aliongea vibaya, aliongea vibaya. Tusikilizane sasa. Bamama, tunalomba msamaha,